Taarifa ya kuwa karibia nusu ya Mpimbwe hatuna vyoo. This too much jamani.
Ni kwamba kwa wale ambao tayari hawana vyoo ni kwamba tunapaswa kuhamasika, na si kabla ya ule muda tunapaswa tuwe na vyoo bora, kwa sababu hii ni kwa ajili ya afya zetu.
Kwa hiyo jukumu letu kubwa, kwanza tuipokee kampeni, lakini si jukumu la kampeni hii likitoka kwamba mpaka warudi tena siku nyingine ili kutuhamasisha tuweze kujenga vyoo. Iwe ni tabia, iwe ni jambo ambalo tunasikia vibaya kutokuwa na choo. Kila mmoja tukitoka hapa awe balozi. Kuwa na choo ni siri ya ushindi.
Nyumbani choo.